Naam, habari za wakati huu, karibu tena, ni wakati mwingine tena tunakutana hapa tuendelee kuhabarishana taarifa mbalimbali, ikiwa ni siku ya Jumatatu ambapo kesi ya uhaini ambayo inamkabili mwenyekiti wa chama cha Chadema Tundu Antipas Lissu itaendelea, na kubwa ni kwamba tunasubiria pia kuona uamuzi mdogo wa majaji baada ya Jumatatu iliyopita siku ya tarehe 15 mwezi Septemba. Majaji pia walikuwa wanasoma uamuzi mdogo na wakatupilia mbali mapingamizi ya Tundu Antipas Lissu, lakini pia Lissu alikuwa na mapingamizi mengi na tumeshuhudia ndani ya wiki hii kilichotokea mahakamani ambapo mawakili wa jamhuri, mawakili wa serikali wakiongozwa na Katuga wakiibua hoja tofauti tofauti, lakini pia Lissu akijibu hoja zao na kufanya rejoinder kubwa mno. Watu wanaenjoy sana kumsikiliza Tundu Antipas Lissu, lakini kubwa ni kwamba majaji wakaomba muda na kwamba siku ya Jumatatu tarehe 22 watakuja kusoma uamuzi mdogo kufuatia mapingamizi ambayo Tundu Lissu aliyeibua mahakamani, lakini pia kufuatia mvutano wa hoja kati ya Lissu pamoja na mawakili wa serikali. Sasa kuelekea siku ya Jumatatu, makamu mwenyekiti wa chama cha Chadema Tanzania Bara John Heche kupitia mitandao yake mbalimbali ya kijamii ametuma ujumbe kwa Watanzania, lakini pia akimzungumzia Tundu Antipas Lissu baada ya kuchapisha picha ya Tundu Lissu kipindi ameshambuliwa na watu wasiojulikana mwaka 2017. Ameandika hapa John Heche: mwenyekiti wetu, umepitia maumivu makubwa sana katika kuhakikisha unapigania haki ya Watanzania wote kuishi kwa furaha, ili kila Mtanzania afaidi ujasiri wa nchi yetu, ili kila mtu apate matibabu, ajira, maji, nyumba nzuri kama mwingine, ili kila mtu atendewe haki bila upendeleo na vyombo vyetu vya dola. Sisi tunaokufahamu, tunaojua dhamira yako njema kwa nchi yetu, tunakuunga mkono, tutasimama na wewe kuhakikisha unafanikiwa kuiondoa hii nchi kwenye mikono ya mazalimu na watu wabaya. Najua uimara wako, mimi nitasimama na wewe, najua na Watanzania wengine wengi wako nyuma yako. Kesho Jumatatu tukutane Mahakama Kuu ya Tanzania kupata uamuzi mdogo wa kesi ya mwenyekiti. Huyu ni Lema amechapisha taarifa hii leo, lakini pia akiambatanisha picha ambayo inamuonyesha Lissu kipindi akiwa ameshambuliwa na watu wasiojulikana akiwa Area D jijini Dodoma akiwa hospitali. Sasa watu wengi wametoa maoni yao pia hapa kwa makamu mwenyekiti wa Chadema Tanzania Bara. Huyu wa kwanza anaitwa Mark Saidi, anasema mwenyekiti Mkristo, anasema makamu ni Mkristo, katibu Mkristo, hapo kila Mtanzania atafaidi vipi matunda ya Chadema? Anzeni kwenu kwanza. Lakini pia mwingine akasema kwamba halafu nakuta kundi la watu wanampiga mtu kisa kaiba viatu msikitini. Kundi tu fulani la watu wanampiga mtu mpaka wanamuua kisa kaiba simu ya kitochi, ila kumpiga hata jiwe moja tu mmoja wa mafisadi wanaotuibia mabilioni wanasuasua, kwani hii nchi ni yetu sote. Ama kuna wengine huwa wanaona kama mambo yanayohusu nchi ni ya watu fulani fulani ndo wanafaa kusema na kuumia. Natamani ningekuwa mwanaume niwaoneshe kile ningefanya, ila hata hivi nilivyo bado tarehe 29 mtaipenda Oktoba tunatoka. Lakini pia mwingine akasema kwamba Mungu uko wapi? Mungu tenda miujiza, Tundu Lissu ataachiwa huru siku ya kesho. Mwingine akasema kwamba jina lake litaishi milele kuliko hao kijani wanaohangaika na matumbo yao. Lakini pia mwingine akasema kwamba tuendelee kuomba bila kuchoka, kupaza sauti bila kuchoka, kujaribu bila kuchoka. Tundu Lissu sio muhaini. Free Tundu Lissu, hashtag no reform no election, hashtag kataa wahuni, hashtag freedom Tanzania. Lakini pia mwingine akasema kwamba imagine mapito yote hayo ni kwa ajili ya kusema ukweli na bado mnaonekana eti mnachochea vita da. Lakini pia mwingine akasema kwamba Mwenyezi Mungu amweke mahala pema peponi. Lakini pia mwingine akasema kwamba no reform no election, tutajua zipi ni mbivu Na zipi ni mbichi. Tumechoka uongozi wa manyanyaso. Kubwa tusubiri kuona kesho majaji wakisoma uamuzi mdogo, lakini huo ndio ujumbe wa makamu mwenyekiti wa Chadema Tanzania Bara John Heche kuelekea siku ya kesho Jumatatu kwenye kesi ya Tundu Antipas Lissu. Kubwa tuachie maoni yako, lakini pia endelea kutufuatilia kwa taarifa mbalimbali.